Naweza nikasema kwa asilimia zote 100. Yale ambayo tuliyatarajia tumeyafanya. Tulikuwa na pressure kubwa sana ya muda na matukio, lakini kwa umahiri mkubwa wale ambao walikuwa wanasimamia tukio zima wamefanikiwa kulisimamia vizuri na limeenda kumalizika salama. Unaona bado mapema sasa hivi mechi ambayo ndio tukio la mwisho ya kirafiki imemalizika salama. Usalama upo wa kutosha, watu wamefurahi, wanarejea majumbani wakiwa wamefurahi, na najua wengine waende majumbani, wanaenda sehemu za starehe sasa hivi kwenda kufurahia ushindi ambao umepatikana na sikukuu imefana kusema kweli. Kwa ujumla tumefanikiwa.
Malengo ya tamasha yalikuwa ni yapi na mmeafikia yote?
Malengo ya tamasha ilikuwa ni kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini pia kuwatambulishia kikosi kipya. Shauku ilikuwa kubwa sana, walikuwa wanatamani kujua usajili ambao tumeufanya kwa sababu sisi hatujatambulisha usajili wetu kama ambavyo vilabu vingine vimefanya. Kwa hiyo shauku kubwa ilikuwa ni hapo, yalitajwa majina mengi, mmeona Morrison hayupo. Sasa tuko pamoja. Kwa hiyo yalitajwa majina mengi na walikuwa wanasubiri kwa hamu kufahamu ni wachezaji gani ambao tumewasajili, tumewatambulisha. Hao ambao tumewatambulisha hapa ndio wachezaji wetu ambao tunaenda nao kwa msimu mzima 2023-2024.
Okay, Morrison hayuko. Je, kuna wachezaji ambao hawajatambulishwa hapa leo hii lakini Singida bado mnawawinda au wako kapuni?
Hapana, mpaka sasa tumetambulisha usajili wetu wote kamili, japo tunajua dirisha bado halijafungwa, lakini kwa usajili ambao tumeufanya, kwa sababu kuna dirisha la kimataifa pia limeshafungwa tarehe 31. Kwa huu ndio usajili ambao tunaenda nao. Kama patakuwa na maboresho, nadhani kutakuwa na nafasi nyingine ya kufanya hivyo kwenye dirisha dogo huko mbeleni, lakini mpaka sasa usajili ambao tumeutambulisha hapa ndio usajili ambao tumeufanya.
Hatukuona thank you ya Onyango kwenye klabu aliyokuwa anatumikia hapo awali. Mkataba wake na Singida ukoje? Kwa mkopo au ni mazima?
Thank you ilitoka, nikukumbushe. Taarifa ilitoka Simba Sports Club akisema wamemtoa Onyango kwa mkopo wa mwaka mmoja. Amekuja kuitumikia Singida. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa ya kweli na sisi tunaithibitisha. Na kupitia hapa watu wanafahamu kabisa kwanza yupo kwa mkopo Singida, lakini kwa kutokana na umuhimu wake yapo mazungumzo yanaendelea, ikiwezekana kumuongezea mkataba kabla hata mkopo wake haujaisha.
Kutoka AS Vita mmechukua mchezaji. Tutarajie mchezaji mwingine akiongezeka kutoka kwenye vilabu vya nje.
Usajili tumemaliza.
Hii Singida ya sasa hivi imetimia.
Kwa sasa hivi tumetimia na tuna kila wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji. Umeona kikosi kimetengenezwa kiufundi sana na hii ni kazi kubwa ambayo ilifanywa na kocha wetu, kocha Hans. Yeye ndio alitoa mapendekezo haya na akaenda kufanyiwa kazi. Na ndio maana ameweza kuitumia vizuri nafasi hii ya kupata wachezaji wazuri kwa sababu yeye mwenyewe aliwapendekeza na ndio maana amekuwa na wakati mzuri sana hata leo. Kuwafunga Vita sio kazi rahisi, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina experience ya kutosha, lakini kutokana na ubora wa kikosi ambacho tumesajili tumepata matokeo mazuri. Na hata hivyo tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Tuna mechi tarehe 10 kule Tanga Mkwakwani dhidi ya Simba. Ni mechi ambayo tunaitazamia kwa tunatarajia kupata mafanikio makubwa sana, ikiwezekana kuvuka na kuwafunga. So hii mechi ya leo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari sana sana. Wachezaji hawakucheza ile 100% ambayo walikuwa wanataka kucheza.
Okay.
Msemaji, kuna tutegemee kuona mchezo mwingine wa kirafiki kabla kwenda Tanga dhidi ya Simba?
Siku zimebaki chache sana. Leo ni tarehe 2, mechi ni tarehe 10. Kuna safari hapa kati. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na mchezo wa kirafiki.
Sanza, kwa namna ambavyo mmecheza leo, kupima squad yenu na namna ambavyo mpinzani wenu mnatarajia kwenda kukutana naye kwa maana Simba Sports Club, nao usajili wao ukiangalia vipi tathmini yako?
Hiyo tathmini ya kiufundi sasa, mimi sio kocha, lakini kwa ujumla vilabu vyote vimefanya usajili mzuri kwa sababu vinajua vina majukumu makubwa ya kufanya. Ligi yetu ushindani unakuwa sana sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia, mimi naamini kiufundi makocha wote wamefanya kazi kubwa sana kufanya usajili mzuri. Na ndio maana ukiangalia hata rekodi tu za wachezaji ambao wametambulishwa wana rekodi nzuri, ukiachana na yule ambaye amejivunja juzi kati goalkeeper. Lakini kwa asilimia kubwa ni vilabu vyote vimesajili vizuri na tunaheshimu hivyo. Tunajua tunaenda kuwa na ushindani mkubwa na hatutachukulia poa hata kidogo.
Baada ya watu kuiona leo hii timu yao, usajili ambao umefanywa, malengo sasa ni yapi kwa msimu unaofuata 2023-2024?
Of course.
Malengo ni kuongeza ushindani zaidi. Tulifanya vizuri msimu uliopita, timu yetu ilimaliza kwenye top 4. Kwa hiyo tunakuja na malengo, tumeongeza kidogo. Kutoka top 4 pale tunataka tusogee sogee tunyang'anyane nafasi tatu za juu. Ndio malengo kwa ligi kuu. Lakini kwenye ngazi za kimataifa, mashindano haya ya kimataifa ambayo tunaenda kushiriki kwa mara ya kwanza, tumesema tusitoke hatua za awali, tusogee mpaka hatua ya makundi. Tunajua changamoto ni kubwa sasa hivi baada ya kanuni kubadilika, lakini tumejiwekea tufike angalau, yani tusishuke pale makundi. Kwa hiyo tunaenda kupambana katika michuano yote ambayo tunashiriki, tukianzia na hapa nyumbani, lakini pia katika michuano ya kimataifa.
Na hapa kwenye huo utofauti wa kusogea juu kidogo, nadhani kitu gani cha ziada ambacho unaweza Waaminisha wana Singida pamoja na Watanzania kwamba kitakuwa cha tofauti kufanisha na msimu uliopita ambao ulikuwa msimu wa kwanza.
Wameona ubora wa kikosi, tumeboresha kikosi, tumefanya usajili mzuri ambao tunaamini utaenda kutusaidia. Wachezaji wengi, asilimia kubwa ambao wametambulishwa hapa na wamecheza leo, wana uzoefu na mechi za kimataifa sana sana. Kwa hiyo tumeangalia pia hilo, benchi letu la ufundi liliangalia sana hilo katika kutengeneza kikosi ambacho kinaenda kushindana na sio kushiriki kimataifa.
Benchi la ufundi lina mtihani wa michuano ya kimataifa msimu unaofuata. Mwalimu kwa usajili aliofanya ameona ndio sahihi kwenda kukabiliana na michuano hiyo.
Bila shaka, yes kabisa.
Yeah. Neno lako sasa kwa wana Singida wote mara baada ya kumalizia kwa tamasha na kuelekea msimu mpya.
Tunawashukuru kwanza wamejitokeza kwa wingi. Unajua Singida huku mbali kuna watu wametoka mikoa mbalimbali, nyinyi wenyewe mmesafiri, mmetoka mbali sana huko, mmekuja hapa, mwitiko ni mkubwa. Tumefurahi sana mmekuja kutusupport na hii ni ishara njema kwamba tunaanza msimu kwa baraka. Watu kuja kama hivi, tulizoea mambo kama haya kujazwa kwenye mechi, kwenye matukio ya Simba na Yanga, lakini kuja mpaka Singida huku na kujaza kama hivi ni jambo kubwa sana. Tunashukuru na tunawaahidi tutajitahidi kufanya vizuri sana ili tusiwaangushe. Tunajua wanatuamini sana sasa hivi. Singida ni miongoni mwa timu ambayo inaaminika sana. Kwa hiyo tuna mzigo wa kubeba na tuna deni la kulipa katika hiyo imani ambayo tumekopeshwa.